Naam. Basi kama kawaida zangu huwa nakuja na masomo mbalimbali. Basi kama wewe ni mgeni, ninaomba uweze kusubscribe channel yangu. Basi moja kwa moja utakuwa umeungana na Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huwa ninakuja na masomo mbalimbali na vipindi vingi kwa kufundisha na kukuelimisha. Basi leo nishazungumzia masuala ya pesa, lakini leo ninakupa faida kubwa sana kuhusiana na masuala ya pesa. Leo sizungumzi matumizi. Leo nazungumza utaratibu wa kutunza pesa yako ili pesa yako iweze kwenda sambamba na kile unachokitunza, kwa sababu unaweza ukawa unamiliki pesa na pesa zinakupotea au zinaenda bila kujua zinaenda namna gani. Basi kuna ishara nyingi. Ishara ya kwanza, unaweza nikakupa utaratibu na ukagundua kama utawashwa mkono wa kushoto, basi ujue lazima utapoteza pesa. Haiwezi ikapita siku mbili au hujapoteza pesa kama utakuwa umewashwa mkono wa kushoto. Kwa ujuzi wangu, ukiwashwa mkono wa kushoto basi ujue utapoteza pesa. Alafu kitu kingine, pesa kwa wale ambao mnakuta mnapenda kutumia wallet. Ndugu yangu, kama una wallet yako usiiache ikakaa peke yake bila kuiwekea pesa. Lakini pesa inayotakiwa kuiweka wallet hiyo inatakiwa iwe mpya, isiwe imechakaa, isiwe imechanika. Ukiweka pesa katika wallet iliyochanika, basi hauwezi kupata pesa zingine. Pesa zako utakazozipata zitakuwa za shida, zitakuharibikia na pesa utakuwa unapoteza kila wakati. Hiyo wallet utakuwa unaipoteza. Ukitaka kuweka katika pesa zako ziende vizuri kwa utaratibu, weka kwenye wallet mpya, basi pesa zako zitazidi kuongezeka vizuri. Lakini pia kama utaweka silver, silver unayoiweka basi iwe na thamani fulani, ili kwa ajili ya kuipa nguvu pesa yako uliyoiweka mle ukapata pesa zaidi. Pia kama una wallet yako usiiache patupu ukatembea nayo umeweka makaratasi hujaweka pesa yoyote kwenye wallet yako. Haitakiwi wallet yako ikaishiwa pesa. Mfano, kwa sababu kile katika unavyoitumia katika ulimwengu wa kitaalamu, ikiishiwa pesa alafu haina pesa yoyote katika mfuko wako, basi ujue unajiletea matatizo ya kuingiza usipate pesa, kwa sababu hauna chochote mle. Ukiiwekea chochote pesa iwe na pesa nyingine, basi inapenda kukuzalishia pesa zingine, unakuwa na bahati nzuri sana. Lakini pia pesa nzuri za kuweza kuweka mle, dola ina matumizi makubwa sana. Dola ina mambo makubwa sana. Dola ina uwezo wa kuitia majini, unielewe vizuri. Dola hiyo unayoiona mbele yangu hapa ina uwezo mkubwa sana. Dola ni nzuri sana kuiweka katika waleti yako, inakuvutia masuala ya pesa vizuri sana. Dola ina matumizi mengi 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 sana. Pia ina uwezo wa kuitia majini kwa kutumia dola yako, kwa sababu kuna wengine watapinga kulingana na uelewa wao mdogo, lakini kwa mtu anayenielewa unachozungumza, sio comment ujinga, sio comment kwamba ucomment wa kuona ulicomment jina fulani au unaitwa Saidi au Saluma au nani. Usicomment kitu ambacho hauna uelewa nacho. Kama kitu haujui, bora uache. Hakuna anayekulazimisha ukacomment ukaanza sijui nini. Acha aliyeelewa aelewe. Kama huoni kitu hakikuhusu au hauna shida nacho, basi naomba uache. Wale wenye lengo la kujifunza wajifunze. Yule msikilizaji anifuatilie, lakini yule unaona yanakukela, achana na masomo yangu ukafanya kazi zingine. Yule anaona yana faida, basi ayasikilize vizuri ninachozungumza kulingana na uelewa wangu. Mimi nakupa elimu, wewe unafundishwa na mwalimu, unajifanya unajua. Anakwambia moja ongeza moja, unasema ni mbili, alafu unasema hapana. Sasa inakuwa sio kitu kizuri kwa utaratibu na kuwa na waleteni hapa. Basi kama ninavyoendelea na kuelimisha kwamba ukitaka ufanye mambo yako, basi fanya example hii. Nenda kwenye duka la Kiarabu, tafuta dawa inaitwa karafuu maiti au kampuru. Kampuru ina matumizi makubwa sana ndugu yangu. Kampuru hiyo inaitwa karafuu maiti inatumika katika masuala mengi, ndio kwanza ikaitwa karafuu maiti. Lakini katika utaalamu, mfano una dola yako, ichukue iweke pale, chukua kamfuru unachoma pembeni karibu na dola yako hiyo, alafu chukua kampuru hiyo hata kwa wiki unachoma kamfuru yako, unajifusha mvuke wake, alafu unasema naomba mambo yangu yaende hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukimaliza kuchoma, ichome siku 7, Endelea kufanya mazoezi hayo, alafu niletee majibu mambo yako utakavyoyaona yanavyokuwa yanaenda. Hiyo ni maajabu ya kamfuru au karafuu maiti, kwa Kiingereza wanaita kamfuru, ni inakuwa nyeupe. Sasa unakuwa unachoma, unaomba unavyotaka. Na nitazidi kuwaletea njia nyingi, Nitazidi kuwaletea njia nyingi za limawe. Limawe ina uwezo wa kuhamisha mtu. Nitawaletea vipindi vingi namna gani ya kutumia limawe, ukaandika kwenye pepa, ukachanganya na pombe kumchafua mtu. Unaweza ukaitumia kupiga mtu, sio kunywa, ukaitumia kuandika alafu ukaipeleka kwenye ziwa au kwenye bahari ukatupa. Wewe endelea kufuatilia masomo yangu, utafurahia kweli, utajua kweli katika hii dunia kuna elimu nzuri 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 sana mbalimbali. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe channel yangu, lakini nimekufundisha wallet yako isikae patupu bila kuwekea pesa. Lakini wallet unaokuwa nayo iwe mpya. Ukiwa iliyochakaa utapoteza pesa, pesa zako zitaharibika, mambo yako yataharibika na hata kuwa mazuri. Naomba uelewe vizuri. Na pia jaribu kama una dola yako, huwa unainunzishia udi, alafu unaomba maombi yako, alafu unaiweka unapolalia kitandani juu ya mto pale. Au fui na komfuru yako kama unayo, ifungie pamoja, iwekee kitandani unapolalia ndani hata ya siku 7, alafu hata siku 14, alafu leta majibu. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana wapi? Kanda ya Ziwa jijini Mwanza. Anapatikana wapi? Kanda ya Ziwa jijini Mwanza. Ana ofisi yake hapo, mara nyingi yuko hapo. Pia unaweza ukampata Dar es Salaam, lakini mara nyingi yuko Mwanza. Au pia unaweza ukafika ofisini kwake maeneo ya Nakuru nchini Kenya. Pia huko anaendaga anafanya kazi huko, ana ofisi yake pia nchini Kenya. Namba zake za Kenya ni alama ya kujumlisha 254 7 17 97 98 06. Alama ya Tanzania alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Basi endelea kusubscribe channel yangu na uwe mfuatiliaji mzuri na msikivu, uwe waelewa mnaonifuatilia inshallah.